Lakini wanadamu wote wana mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Maisha yako yana mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Ndoa yako ina mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Watoto wako wana mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Elimu yako ina mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Cheo chako kina mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Nyumba zako zina mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Kama unanielewa sema amen. Paulo mtume ananifurahisha kwa sababu ananiambia mwisho wa mambo yote umekaribia. Anaona mwisho wa mambo yote. Wanaojivunia majumba mazuri, Paulo anasema mwisho wa majumba hayo umekaribia, na wala sio Mungu atakayeleta mwisho huo. Umesikia vita inayoendelea Mashariki ya Kati. Sasa matisho ni yazidi kuwa makubwa. Kuna wakati niliongea hapa nikawaambia vita hii iliyoanza Israeli kule inakwenda kuleta vita ya tatu ya dunia, lakini kuna watu wanapuuza kwa sababu wanaona wanapigana, baadaye panapoa, lakini vita haijanyamaza. Sasa vita inatanuka, hata mataifa yasiyo na mgogoro yanashambuliwa, yanapigwa. Maana yake uchokozi wa makusudi unaanza. Je, wajuaje kama utakuwa umekaa mahali pako ukijua oh, mimi nina amani, ukijua oh, Afrika nina amani, ukijua oh, mimi sitashambuliwa. Makombora yaliyopo sasa si ya taifa kutembea kwa miguu, wanabonyeza kompyuta, wameyatuma kombora, yanakuja kama roketi, hazina wanajeshi, hazina madereva, zinafika zinalipuka mahali, ikilipuka mahali kombora, nyumba zote za mahali pale zinashuka, majengo ya mahali pale yanabomoka, biashara za mahali pale zinafika mwisho, watu wazuri wa mahali pale wanaangamia. Watu wengi wameshakufa kwa sababu ya vita, na ndio maana neno linasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Wewe unayejivuna kwa sababu ya uzuri, wewe unayejivuna kwa sababu ya sura, wewe unayejivuna kwa sababu ya pesa, wewe unayejivuna kwa sababu ya ndoa, wewe unayejivuna kwa sababu ya watoto, wewe unayejivuna kwa sababu ya mali, mwisho unakuja, mwisho wa mambo yote. Komboa atakapopiga, nisikilize, kuna jambo linakuja kwa ajili ya kuleta mwisho. Kama nielewa sema amen. Wewe msema liko jambo. Unasikia migodi inabomoka, unasikia magari yanaanguka. Wale wanaokufa ni watoto wa watu, wale wanaokufa ni watu wenye mali zao, wale wanaokufa ni watu wenye familia, wale wanaokufa ni watu wana watoto wao. Lakini mwisho umeamua kuja kwa staili ile. Nataka nikwambie mpendwa, haujajua mwisho wako utakuja kwa staili gani, lakini mwisho unakuja. Lakini kabla mwisho haujaja, Yesu amelituma neno lake, amelituma neno jioni ya leo, ili mwisho atakapokuja. Ni kweli kila mwanadamu lazima mwisho ufike, hauwezi kuukwepa mwisho. Nasema hauwezi. Kama baba yako alikufa, kama mama yako alikufa, wewe ni nani ukwepe mwisho? Kwa maana baba na mama ni Mungu wa pili. Kama miungu wako wa dunia wamekufa, wewe ni nani ukwepe mwisho? Mwisho utakuja. Kama babu zako alikufa, wewe ni nani ukwepe mwisho? Mwisho utafika. Ni kweli uhai unaotamani, ni kweli kuishi unakutamani, ni kweli siku nyingi unazitamani, lakini uzee unakuja, siku ambazo utachoka, siku ambazo utaugua, siku ambazo utatamani ubebwe, utasema sina furaha katika dunia. Mwisho unauona umekaribia, unaanza kuambia watu nauona mwisho, unaanza kuambia watu na sina furaha tena. Unasahau mambo ya anasa za dunia hii, unasahau namna ulikuwa unapaka wanja, unasahau namna ulikuwa unavaa suti, unasahau namna ulikuwa unakaa baa, unasahau namna ulikuwa unacheza dansi, kwa maana mwisho umekuja. Lakini kabla mwisho haujaja, Mungu ni Mungu hapa watu taarifa. Mungu ni Mungu hapai watu taarifa. Aliwaambia wana wa Israeli, akakiambia kizazi cha Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia. Mungu anapenda akujulishe kabla hajaleta mwisho, huyu anatuma mjumbe kukwambia. Wakati Hezekia ameugua na mwisho wake umekaribia, Mungu akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana mwisho wako umefika, siku yako ya kufa imefika. Hezekia akalia, kwa maana anautamani bado utawala, anautamani bado uzima, anautamani bado uhai. Akamwambia tengeneza mambo.
Ya nyumba yako. Na mimi jioni ya leo niko hapa mwanadamu, sio kukwambia habari ya dini yangu, sio kukwambia habari ya kanisa langu, nikwambia habari ya kutengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana unakwenda kuiacha nyumba hiyo. Mwili wako ni nyumba ya roho, inakwenda kubomoka hiyo nyumba na roho inakwenda kutoka ndani. Je, utaelekea wapi? Unayo nyumba nyingine tena katika uzima wa milele, ama kwa sababu ya dhambi huna makao ya kwenda? Kama unanielewa sema amen.
Amina.
Mwambie mtu tengeneza mambo ya nyumba yako.
Tengeneza mambo ya nyumba yako.
Na jioni ya leo ni jioni ya kutoka kwenye kifungo cha dhambi. Ni jioni ya kutoka kwenye kifungo cha dhambi. Mungu anataka kusaidia.